Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na somo letu la fiqhi na bado tupo katika sala ya maiti, na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, kwa ufupi tutazungumza kuhusu shurut sihhati au shuruti salati aljanaza, masharti ya sala ya kumsalia maiti. Ndugu zangu Waislamu, inashurutishwa lisihhati salati aljanaza, ili iweze kusihi na kutimia sala maiti, ma yushtaratu lisairi salawati maktuba, yale yanayoshurutishwa vile vile katika sala nyingine za lazima. Min at-tahara, uwe katika hali ya tahara kwanza, wastiqbali alqibla, na uelekee kibla, wa muraati alawqat, na uchunge nyakati, usije pakasaliwa sala maiti nyakati ambazo ni haramu. Idh al-aslu, kwani asli, annahu, kwamba yuhkamu ala salati janaza, inahukumiwa sala ya maiti bima yuhkamu bihi ala alfaraidh, kama inavyohukumiwa juu ya sala za fardhi, illa idha dalla dalilu ala khilaf dhalika, illa kama kutaonyesha dalili ya kinyume na hayo. Ndugu zangu Waislamu, sala hii ni sala inaitwa as-salawatu sababiyya, ni sala ya kutokezea sababu fulani. Imetokezea kifo, watu wanamsalia. Kwa hivyo itekelezwe sala hii katika nyakati makruha. Inaweza sala hii ikatekelezwa katika nyakati zilizochukizwa, wala tuadda, lakini sala hii haiwezi kutekelezwa fil awqati muharrama, katika nyakati zilizoharamishwa. Na hii ni kuthibiti hadithi ambayo kaipokea Uqba bin Amir radhiyallahu anhu qala, anasema thalathu saati, vipindi vitatu hivyo au nyakati tatu, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yanhana, alikuwa akitukataza an nusallia fihinna, kusali katika vipindi hivyo vitatu, au an naqbura fihinna mautana, au hata kuwazika nyakati hizo maiti zetu. Na akazitaja nyakati hizo, hina tatluu shams, wakati tu jua linaanza kuchomoza pale, basi hatta tartafia, mpaka liinuke na kutokeza lote kabisa. Wahina, na wakati wa pili ni wakati ambao yaqumu qaimu dhahira, anasimama mtu wakati wa kulala mchana, hatta tamila shams, mpaka kidogo jua litenguke, kwa sababu usingizi unaitwa usingizi wa kailula, unakuwa kabla sala dhuhur, ndio ilivyo. Kwa hivyo watu kidogo hupumzika pale, lakini pale wakati ule usije ukasali mpaka kidogo jua litenguke liingie upande mwingine, ili wakati wa dhuhuri uingie. Hapo ndio utaweza kumsalia maiti. Na nyakati ya tatu, hina tudhayafu ash-shams lghurub, pindi linapotenguka jua na kuanza kuzama, hatta taghruba, mpaka lihakikishe Limezama lote, sio unasubiri jua linaanza ndio linaanza kuzama kidogo kidogo, nusu nusu, ndio unaanza kumsalia maiti. La, hakikisha jua likianza hivyo basi lisubirie mpaka lizame lote kabisa, ndio tena hapo tekeleze sala mbalimbali. Wallahu a'lamu wa ahkam.